KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kama Dar es Salaam wanajivunia Benjamin Mkapa, sisi Nyarugusu tunajivunia Baba Juma Stadium. Uwanja bora kabisa uliopewa wasfa kumiliki historia dume ya mechi ya leo, mechi ya kiume, mechi ya wanaume kutunishana misuli siku hii ya leo. Ni lazima mshindi apatikane ili mambo yakae sawa kwenye kundi hili. Mambo sio mazuri kwa watu wengine, jana walilia watu wengi, lakini leo pia lazima walie wengine na wafurahi wengine. Mimi ni Filsoni Mwanasile Profesa Amosi, niite mwamba wa burudani, nikitoa burudani vyema kwenye uwanja huu Baba Juma Stadium. Waamuzi wamekalimika vyema kabisa ili kutoa burudani vyema na sheria 17 ya soka zitafsiriwe vyema kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium. Kama unavyoweza kuona ni timu nyingine mpya Fizi Raha kuikaribisha 11 watu ambao wako spidi kali mno. Fizi Raha akiwa na uzi wake wa blue na nyeupe, lakini Onze Rapide akiwa na uzi wake kutoka pale nchini Dortmund. Na Yese waona vyema wametakata kabisa kwenye uhalisia wao na wamekaa katika eneo lao. Engo imekaa vyema kabisa. Zinafanyika taratibu za mwisho kwenye uwanja huu ili mambo yaanze sawa na wazichape wanaume hawa. Lakini lineup ya vikosi vyote kuanzia Fizi Raha ambaye ni mwenyeji wa siku ya leo na Onze Rapide ndo mgeni akikaribishwa na Fizi Raha. Wilson Dela Willy huyo ndo goalkeeper 39 mgongoni, lakini head coach ni Simoni Theophile Diego Simeon. Wilson goalkeeper 30 mgongoni, lakini Leo Amisi akivalia namba 4 mgongoni, Albati Biaombe namba 6, Ramadhani Juma Sodea Bemba ele captain 16 mgongoni, lakini Kiza Shabani akivalia 3, Zakaria Amisi 14 mgongoni, Biamungu asifiwe Pedri Gonzalez 8 mgongoni, lakini Bayome Kiza yeye ana 5 mgongoni. 15 inavaliwa na Ebuela Donatien ambaye ni winga wa timu hii ya Fizi Raha. Juma Aongo ni 10, lakini Malaika Junior Mwite Jean amevalia 11 mgongoni. Hiyo ni lineup ya kikosi kutokea kule wazee wa mpakani. Leo wanatakiwa walinde mpaka vyema kabisa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ili mambo yakae sawa kwa upande wao. Nao leo wanataka wazinue vyema humu ndani, wao ndo kinara wa kundi bana. Kiongozi wa kundi hiyo ambaye ni head coach ni Omungereze Desire, lakini assistant coach ni Nioshika Jonathan. Niozimana Pacifique ni goalkeeper namba 1 mgongoni, Ferdinando Elias namba 23, lakini Uingirimana Remige anavalia 9 mgongoni, ndo captain bana, nahodha wa timu ya 11, watu ambao wako chapu sana. Lakini Nyanowile Nicholas amevalia namba 16 mgongoni, huku namba 11 ikivaliwa na mchezaji ambaye ni Elias Irankoze. Shukuru John amevalia namba 8, lakini Akimana Rodriguez, jina la Kibrazil hilo kabisa, amevalia 8 mgongoni. Ibrahim Longe 17, lakini Lawi Mwenezero amevalia 3 mgongoni. Huyo ndiye amevalia namba 21 mgongoni. Leo mambo ni yete, mambo ni waki, yamewaka sana kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Mashabiki bado kuitika itika, ikiwa haijakaa sawa, aidha mapokezi ni madogo sana kwa mashabiki. Kabiri Nyarugusu, macho na masikio ya wapenzi wa soka hapa Nyarugusu yapo kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium kujua nini kinatokea. Je, ni Fizi Raha kubaki kwenye makundi aidha ni kuvuka, wakiwa na head coach Diego Simeone aliyetoa ubingwa wa daraja la tatu, lakini mambo ni magumu mno kwenye daraja la kwanza. Itoshe kusema daraja la tatu na la kwanza sio sawa sawa, mambo sio mazuri kabisa, lakini mwamuzi yupo kati kufanya sheria za mwisho na taratibu za mwisho ili mambo yaanze kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, muda ukiwa na yoyoma kabisa. Shalom Tanzania, shalom kwa Kigoma. Karibuni sana kwenye Marasha Karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye ligi mpya watoto wadogo championship, watoto wa Dallas, watoto wa Makuta, mapedeshe wa mjini. Hao ndo habari ya mjini, mambo yameanza katikati mwa uwanja na lakini mpokelewa James Rodriguez, GR Malax Junior akimtafuta Pedri Gonzalez, asifiwe. Asifiwe 8 mgongoni, unaweza ukasoma namba lakini mtu usimshike. Amerudisha kwa Kiza Bayome. Upo nyuma kwa Baele. Baele anajaribu kuvuta yeye mwenyewe, anamtoa mtu wa kwanza na ametoka kutolewa. Akimtafuta Pedri Gonzalez lakini umekuwa ni mkubwa sana, tuangalie kama anaushika, umembamba na kwenda nje. Kundi hii bana, Onze Rapide ndo kinara wa kundi na pointi zake 4. Siku ya leo anachezea sare tu. Wameanza haraka haraka sasa watu wa njano, ele kapteni katikati mwa uwanja, lakini amekaa vyema Kiza, lakini umiliki bado ni wa kwao wao wenyewe. Leo Ronaldo Araujo, Yaya Jabrani Hamisi katikati mwa uwanja sasa akitafuta Malaxi Junior, lakini imeshindikana. Wamekaa vyema kabisa watu wa njano hao wakigadi mpira huo, wamekwenda chini uvunguni kabisa kuchukua mpira vyema kabisa, lakini imeshindikana. Umiliki na kwao sasa ni mapema mno hii, wakitafutwa watu wa Fizi Raha. Amekaa vyema golikipa mnene huyu, unaweza kufikiria unene sio kazi, lakini kazi anaiweza bana. Anafanya kazi chafu, alikuwa na save nyingi kwenye ligi iliyopita, japokuwa ameanguka kwenye makundi, lakini alikuwa ni bora kwa namna moja na nyingine. Haraka haraka sasa Pedri Gonzalez ametokeza, umeblokiwa vyema kabisa katika uwanja. Sasa wameanza Malaika GR Malaxi Junior wameklini na kuondosha mpango ule wa Fizi Raha, bado wanao ni Kibdi, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo katika uwanja. Anao James Rodriguez, Kiza Bayome Kimbape wa zoni ya 4, umefika vyema kwa Pedri Gonzalez akijaribu kumtoa mtu mmoja, ametolewa vyema. Unakuja ndogo ndogo, ni Kiza amerudisha nyuma, James umebabatiza mtu, umerudia kwa leo katikati mwa uwanja. Wameanza haraka haraka, umefikia Pedri Gonzalez. Pedri umekuwa ni mkubwa sana, ni off target ya kwanza, imeonekana ni pumzi ni ya moto sana kwa vijana wa Fizi Raha, wenyeji wa mchezo wa leo. Fike akimtafuta namba 16 wake katikati mwa uwanja, bado mpiliki na kwao wakigongeana ndogo ndogo, 8 mgongoni. Naam, yes, amejitokeza vyema kabisa. 23 njano, utaona namba tu, hayo mengine hautoweza kuyaona. Baela akipelekewa pumzi ya moto kule mbele, ni vipesi ya mapema mno. Imekuwa ni ndogo, ameshindwa kutengeneza nafasi kuwa bao. Shida imetokea wapi? Anaweza akaitafuta nafasi hii na akailaumu kwa muda mrefu kabisa, kwani ni nafasi nzuri ya kuandika bao la kwanza kwa dakika hizi za mwanzoni, lakini amekaa vyema goalkeeper wa Fizi Raha na kulinda milingoti mitatu kama alivyoagizwa na head coach wake Diego Simeone. Bado kuna maelekezo yanatoka madogo madogo ili kuhakikisha mchezo unakwenda sawa, haki inafanyika. Wameanza haraka haraka vijana wa Diego Simeone. Kuna mtu amepigwa kule na akafinya kwa utamu, anarudisha pale Jumaa Shabani Soda ya Bemba, ele kapteni, kitambaa kimemkaa vyema, bado anauvuta mwenyewe katikati mwa uwanja. Pedri Gonzalez asifiwe. Yaya Jabrani Hamisi ametafutwa, Malaika GR umepigwa mwingi kabisa, kijana mwenye mbio na ameufika vyema na kuchukua mpira huo, akinua macho yake vipesi anapelekwa kule, lakini imekuwa ni ya chini chini hiyo. Amekaa vyema na kuondosha nje, ambaye ni Onei. Wameanza haraka haraka, lakini chini ya umiliki mkubwa sana wa Elias na kumlinda GR Malaika. Wameanza haraka haraka watu kutoka pakani, lakini umeondoshwa nje na Onze Rapide. Umiliki ni kwao, Baele nyuma ya boli. Ameanza kwa Malaxi GR akiugadi mpira ule, Malaxi GR akionyesha ubavu wake na kutaka kumpita vijana, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, amefanyia madhambi. Misuli inatunishiwa vyema kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Kumekucha sasa na makucha yake. Huko wapi uliyelala? Ni ligi ya watoto wadogo championship. Mambo ni yente yente, mambo ni waka waka. Nyuma boli ni James Rodriguez, 10 ya dhahabu, namba bora ulimwenguni, akiinua macho yake vyema kutaka kuiandikia timu Fizi Raha bao la kwanza. Fizi Raha akitoa sare kwenye mechi hii itakuwa ameaga mashindano na kukutana na ligi ijayo, lakini akipata ushindi wa mechi ya leo basi atakuwa amevuka, ameruhusiwa na mwamuzi. Sasa wameanza Kiza Bayome, wameuklini pakubwa sana, umiliki ni wa kwao sasa, ambaye ni Isaka nyuma ya boli, Isaka katikati, lakini Baela amejitokeza vyema, sita mgongoni imekaa James Rodriguez, amemtafuta Malaxi Junior, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, amekaa fresh Onei. Onei yeye mwenyewe katikati mwa uwanja amekaa vyema, Mbappe wa zone ya 4, bado umiliki ni Ki Dennis na Onei, Lakini kijana Onei amekaa vyema na kulinda eneo lake, akitafutwa namba 7 mgongoni ambaye ni Johnny, uangalizi mkubwa wa Ronaldo Araujo amejitokeza katikati mwa uwanja sasa vyema kabisa James Rodriguez na kufanya madhambi, mwamuzi ameliona hilo. Zinasikika kelele ndogo ndogo za mashabiki wa Fizi Raha wakionyesha wasifa wao kuleta maji yao kwenye uwanja bana. Maji yaliyotakata sijui ni ya viziwa ni haraka haraka sasa, lakini Yaya Jabrani amemwona Kibdi kwenye madhambi na mwamuzi ameiona hiyo. Ichezwe mpira wa kiungwana na mpira wa kirafiki, tusipeleke mzoga nyumbani au tusipeleke majeruhi, tunataka tupeleke matokeo ambayo ni sahihi kwa mechi ya leo. Pumzi ya moto kwa head coach wa Fizi Raha Diego Simeone akihitaji matokeo kwa hatua kubwa mno, kwa kufoka kabisa kabisa. James Rodri nyuma boli akipima hesabu zake na kuwatikisa wachezaji wake, mambo yakae sawa kwa upande wao. Namna ameruhusiwa na mwamuzi sasa, wameanza pesi ndogo ndogo, lakini imeonekana Baele nyuma boli, Baele akitaka kumtoa mtu mmoja, lakini mmiliki bado ni kwake, akizongwa zongwa pale, bado miliki Fizi Raha. Imeonekana vyema kwa Pedri Gonzalez akipiga kwa mguu wa kushoto, asifiwe ki imeonekana madhambi yameunawa. Pumzi ya moto kwa vijana wa Diego Simeone, hawataki kuelewa kitu, hawataki kusoma mchezo wala kusoma nyakati aiza alama. Wanataka wao wamiliki mchezo huu kwa kiwango kikubwa, si matokeo, si possession. Hayo mengine utajua wewe bana. Pedri Gonzalez mwita asifiwe vya Mungu, 8 imekaa mgongoni. Mambo ni mazuri kwa upande wa Fizi Raha, possession mpaka sasa iko kwa upande wao. Yeye ndo yuko nyuma boli, mchezaji bora wa daraja la tatu msimu uliopita na mfungaji bora pia, yeye ndo alikuwa nao, lakini leo ameonekana kutunisha misuna wakubwa wenzie, kwani nafasi yake ya kule imeshindikana kupatikana. Pedri Gonzalez akipeleka ndani, lakini imekuwa ni nyepesi sana hii kwa Pacific. Yaya Jabrani Hamisi, Sodea Bemba, Juma Shaban, Shabani again, Shabani anao ameutoa Sodea Bemba na mmiliki ni vyema Baele. Kuna madhambi yamefanyika hapo katikati. Umiliki ni upande wa watu 11 ambao wako chapu sana, sijui hawana sababu. Sasa anayewania mpira huu mpaka sasa ni Isai Irankoze, nyuma ya boli akiinua macho yake vyema na kupima vipimo vikali mno, wakitafuta kupita kibabe kwenye kundi hili. Bado kundi la moto mno, maelekezo mengi sana nje na ndani. Na ameruhusiwa sasa Irankoze. Kuna mtu amepatikana vyema 21 Isaka. Isaka nao amemtoa mtu mmoja, Isaka imeshindikana, wameuklini vyema mpira huo, lakini kibendera kipo juu, hatujui shida nini, ni offside. Isaka amejenga kibanda muda mrefu sana, ajikosoe kwa muda wa pili, maybe anaweza kaandika bao kwa dakika hizi. Ezai ajikosoe kabisa.
Tusubiri dakika 10 mwanangu.
Umiliki sasa uko upande wa Onze Rapide, katikati mwa uwanja umeonekana vyema kabisa John. Umiliki bado ni uko Rodriguez, amejitokeza Kisone, pesi inakaa mguuni, wanagongeana ndogo ndogo, hawana shida na matokeo mpaka sasa. Wamekaa vyema kabisa. Umiliki inakuwa Onze Rapide, jano inawaka kwenye uwanja huu, wanachezeshwa kindumbwe ndumbwe. Yes, ni pesi nzuri imeanza kuanzia chini kwenda mbele, lakini imeharibikia sehemu ambayo sio sahihi, lakini umiliki bado anakuwa wamejitokeza vyema kabisa golikipa Wilson na kukaa katika eneo ambalo liko safi kabisa na kuclean mpira ule kwa kiwango kikubwa sana. Hasa katikati mwa uwanja ni Pedri Gonzalez, bado mpira na kwake akimtafuta GR Malaxi, mzee wa kuwatoa mbio, mzee wa kuwatoa nduki, lakini amekaa vyema kabisa na kuchukua ule mpira kibabe mno. Onei katikati mwa uwanja sasa, P Gonzalez, Yaya Jabrani Hamisi, Pedri Gonzalez, Kibu Denis amejitokeza na umefika vyema kabisa. Kibu Denis amekaa vyema, golikipa wa timu ya Onze Rapide Mwite Pacific. Sabu inafanyika mapema mno, kuna mchezaji ameshindwa kuendelea ama jalo haya yamekuwa makubwa kwa mno. Amekwenda nje Baele, lakini ametabishwa mchezoni Emmanuel Manu. Nyuma ya boli ni mzee wa kuchomekea, ameanza haraka haraka, wa kwanza kuutachi Shabani akiutafutia njia ya kwenda nje haraka haraka. Hai hai, kapteni ya Mungu yuko pale James Rodriguez kiwa zoni ya 4 akimtafuta na amefika vyema kwa Kip D Kiprosper Pedri amepewa tena ule mpira lakini imeshindikana kudhibiti kwenye mpira wake. Kimba hapa amejitokeza na kumtafuta ingizo jipya ili Emmanuel Manu. Mniki bado ni wa kwake kwenye chaki. Amefanya madhambi na mwamuzi ameona.
Ili hapa tupige dakika 10 afu tufike tunaacha kwanza.
Ni free kick kuelekea upande wa Onze Rapide. Yaya Jabrani Hamisi nyuma boli akiambiwa weka mpira sehemu husika iliyochezwa madhambi. Yaya Jabrani Hamisi katikati mwa uwanja akitafuta Pedri, yes ameonekana. James Rodriguez ameukanyaga vyema, ametafutwa Malax lakini amejitokeza vyema. Pasifike na kupishana la mshahara Pasifike. Oh. Hehe. Ameanza haraka haraka sasa ni Elias nyuma boli. Elias amecheza madhambi na James akidai kwamba ni boli ndo amecheza, ila mwamuzi anasema kwamba nimeona bana, uwezo kanibishia.
Jeda. Jeda.
Wameanza haraka haraka sasa.
Unashinda kufungana bure tu hawa.
Shabani ameutokea mpira huo sasa yeye mwenyewe.
Naomba mpeleke huyo mshikaji kule ofisini atuchajie hiyo beti.
Araujo Ronaldo Junior akimtunishia misuli Elias,
Yuko hapo nilete nini?
lakini umiliki bado ni wa kwao watu. John amembabatiza mtu kule na kwenda nje, umembaamba. Mpaka dakika hizi uwanja wa Baba Juma Stadium, dakika zilizochezwa hakujaonekana kiwango chochote kile cha mechi kuwa na ubora. Hivyo head coach wa Fizi Raha mpaka sasa hajaridhika na matokeo hayo na kumsimamisha mchezaji mfupi zaidi aliyekuwa kufunga goli kwenye uwanja wa Sevu Stadium la penalty. Umiliki na kwa Yaya Jabrane akimtisha mtu na ametishika katikati mwa uwanja. Pedri Gonzalez, James Rodriguez akionyesha vyema uwezo wake. Manu ametafutwa lakini hajakaa kwenye eneo la kucheza.
Ngoja ngojeni kwanza.
Amekaa vyema James.
Angalia masaa. Dakika ngapi?
Pedri Gonzalez amefanya madhambi na mwamuzi ameona.
Dakika 20.
Soda ya Bemba nyuma ya boli
Saa 12 hiyo beti.
katikati mwa uwanja akitafutwa Kidenis, ambaye amekuwa ndivyo sivyo, amekaa vyema. Rodriguez umekwenda kule mwingi kabisa akitafutwa Isaac na kublock vyema kabisa, akinua macho yake ameonekana ele kapteni namba 9 ngongoni Romeje Kameje ameupeleka mbele, lakini sehemu aliyoipeleka ipo mpinzani Yaya Jabrani Hamisi. Umerudia nyuma kabisa huku kumtafuta kapteni na golikipa wake wameonekana vyema kabisa. Umefika kwa Yaya Jabrani Hamisi. Yaya Jabrani Hamisi akiupaka wese. Mano ameonekana na kubloku.
Kontrol nzuri, Pedri Gonzalez amekanyagiwa, lakini bado umiliki na kwao katikati mwa uwanja ametafuta Kiza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo bana. Pedri Gonzalez amepokea vyema, sasa ni Malaxi mbele ya nyavu za Pacifique. Malaxi ametoa mtu mbele ya nyavu za Pacifique, pesa lakini imeshindikana, ameblock vyema kabisa. Onze Rapide nyuma boli sasa ni Johnny katikati mwa uwanja, Rodriguez katikati mwa uwanja ametafutwa vyema kabisa, tatu ya dhahabu hii na kufika vyema 17, lakini mambo yamekaa ndivyo sivyo, akimtafuta 21 wake ambaye ni Isaka, ametoa nje, amekwenda uvunguni vyema kabisa Manu. Sabu inafanyika kwa dakika za mapema mno, hii ni sio ya lazima kama ile ya mtu wa leo mia. Hii ni sabu ya hiari ya kochi wa Fizi Raha, hajaridhika na matokeo na hajachekelea wachezaji wake, hivyo sabu inaenda kufanyika kwenye uwanja huu mapema mno. Hii mfungaji wa bao la kwanza kwa ligi hii ya watoto wadogo championship kwa timu ya Fizi Raha, ubao umemwingiza aiza, anatambulisha mchezoni hii, lakini kuna mtu ubao unamuita ni Kibu Dennis, ubao umemuita na kwenda nje. Kiwango chake kwa dakika hizi 25, dakika 36 hazijakizi mahitaji ya head coach, hivyo ameitwa nje na nafasi yake kuchukuliwa na Thank you Honore, kijana mfupi zaidi kwa timu ya Fizi Raha. Ni kona wamepata watu wa Onze Rapide, nyuma boli ni Rodriguez, sasa ameruhusiwa na mwamuzi Rodriguez. Majalo mazuri kabisa, amejitokeza Malaxi Junior, imekula nguzo, haijaingia kwenye wavu, imekula nguzo na imepoka Pedri, lakini imeshindikana, bado umiliki na kwao. Sasa wanatafuta goli lingine. Onei mwite mwamuzi mzuri wa kuwalipa, lakini mpira hujatii maagizo wa kushuka kwenye wavu, umekwenda nje. Golikipa leo Wilson, kazini kwake kuna kazi, hajatulia kwenye lango lake na kulinda milingoti mitatu vilivyo vyema, inabidi akae vyema kwenye eneo lake. Wilson Sodea Bemba Jabran Amesi amewazungusha watu katikati na wamezunguka. Ingizo jipya Thank you Honore ametafuta Manu na ameugadi mpira bado na kurejesha kwenye eneo la kucheza, bado umiliki na kwake, amemfinya vyema mtu mmoja na amefinyika. Sasa umiliki ni wa James Rodriguez kiwa zone ya 9, ameshindwa kumiliki vyema. Sasa Kasongo amepokea mpira huo na kutoa pesi, umiliki bado ni wa kwao wao wenyewe. Remeje pesi imekwenda kwa John na kumtisha mtu vyema kabisa, imeshindikana kwenda kwa sehemu husika. Pesi hiyo ameutasha Honore Kasongo. Rodriguez umiliki umekaa vyema, anagusiana ndogo ndogo kabisa. Elias akimdanganya mtu, Elias akinoa macho yake vyema katikati mwa uwanja. Sasa amepokea vyema kabisa Isai na amefanyia madhambi Isai, ameruhusiwa na mwamuzi Isai na ameuanza haraka haraka, lakini imeshindikana. Mwamuzi anasema kwamba ni ameutachi mtu, huo mpira umetachi mkono bana. Wameanza haraka haraka watu wa Onze Rapide, yuko pale golikipa wa Fizi Raha Wilson na kukaa vyema kugadi eneo lake. Ametafuta Pedri Gonzalez 8 mgongoni, lakini umemfikia vyema kabisa Ronaldo Araujo. Yeye Jabran Hamis katikati mwa uwanja. Yeye Jabran amemtafuta Pedri Gonzalez 8, imesoma vyema kabisa. Mmiliki wa mpira bado sio wa kwake, ameuclean vyema. Yuko pale Ronaldo Araujo na kwenda juu kuchukua mpira, lakini umechukuliwa na mtu mwingine ambaye sio yeye, Roger. Katikati mwa uwanja Shabani amejitokeza pale, lakini Sodea Bemba wakiwania mpira ule na John bado anawatesa tesa na kuwapa mateso makali, lakini imeshindikana kupeleka mbele. Kiza Ezekiel Mbappe tuna 4 Rodriguez bado umiliki ni kwa wao wenyewe. Roger haina madhara kwa upande wa Fizi Raha. Sasa Fizi Raha anapelekea pumzi ya moto sana kwenye mechi hii, hawaelewi nini kinaendelea. Ronaldo Araujo leo amepeleka mbele kumtafuta Pedri Gonzalez, lakini pesi imekuwa ni mwingi na kwenda nje, umembaambaa huo.
Yuko pale Elias. Elias akitaka kupeleka Majalo katikati mwa uwanja iliyotengeneza walao bao. Amepokea vyema, lakini James Rodriguez, mwamuzi amesema kwamba kuna mtu amefanya madhambi, lakini aliyefanyana madhambi yuko chini tofauti na aliyefanywa madhambi. Hali ya mchezaji Ronaldo Araujo inaangalia kwa umakini mkubwa sana. Kasongo yuko pale, lakini bila shaka Isai naye yuko pale kucheza mpira huo. Vipimo vinapimwa vyema kichwani katikati mwa uwanja, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Miliki bado ni kwao. Sodea Bemba amepeleka kwa Ronaldo Araujo, ameupokea kwa kichwa na kumtafuta mtu wa kwao. Umefika vyema kabisa, lakini imeshindikana. Wameuklini vyema Ezai na akiwapelekea pumzi ya moto katikati mwa uwanja. Sasa Rodriguez bado umiliki na kwao. Rodriguez again ametafutwa vyema kabisa Nicolas na amepatikana, lakini umiliki bado ni wa kwao Ezai, na ameonekana vyema Elias, amekaa vyema Shabani katikati mwa uwanja. James Rodriguez ametafuta GR, lakini amekaa vyema Nicolas katikati mwa uwanja. Sasa wanao wao wenyewe Kawelo akiwadanganya watu pana, wamedanganyika vyema kabisa. 17 ngongoni Lonje, 23 Elias ameshindwa kuifikisha pesi na kutakiwa, na umiliki umekuwa ni kwao. Kuna namna fulani mambo, mpira umerudishwa pale pale ulikochezwa bana. Kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa. Line 1 amekataa uamuzi wa mwamuzi wakati na kuforce uamuzi wake ufuatwe. Hiyo ipo sawa sana ukifuatilia sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi zinasema kwamba line 1, line 2 atante. Heshima kwao, respect kubwa kabisa, na mwamuzi wakati anatakiwa afuate maamuzi yao wao wale wanaoyaamua. Fizi yao wamepoteana kabisa, nyeupe yao ni kama nyeusi tu yaonekane katikati mwa uwanja. Ni free kick Rodriguez nyuma ya boli. Ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri, lakini ni sehemu mbovu kwa mpigaji mbovu. Isifu sehemu, msifu mpigaji. Rodriguez akiinua macho yake vyema na kupima vipimo vyake katika kichwa chake na akili yake, akiomba homba kilichopimwa kwenye akili kiende kwenye mguu na kitekelezwe. Rodriguez sasa amepima majalo yake mazuri kabisa, amekaa vyema Shabani na kuutoa mpira ule. Amejitokeza wa kwanza pale Kawelo na kupeleka mbele kule, lakini ni offside ya muda mrefu, kibanda kishajengwa bana. Yuko pale Wilson ameanza haraka haraka kwa Ronaldo Araujo leo, pigwa kofi kumtafuta GR, lakini umetolewa nje na Nicolas. Amewahi haraka haraka Ronaldo Araujo leo. Arahuo wanaita wenyewe wa watu wa Uruguay, Arahuo. Ameonekana James Rodriguez na kuchukua mpira vyema kabisa, akitafutwa Pedri Gonzalez akichopu vyema, bado umiliki na kwao amekaa vyema Kawawa, lakini Kimbappe wa zone ya 4 naye amekaa katika eneo lake, amepokea vizuri Yaya Jabrani Hamisi, bado umiliki na kwake, mpeleka vyema kwa Ronaldo Araujo kumtafuta kule mbele, alikuwa kwao, sasa amejitokeza, lakini imekuwa ni ndogo sana kwa Pacific na kuanza haraka haraka, lakini umepokelewa na Kylian Mbappe wa zone ya 4 akiurudisha kwa Emmanuel na Manu anao yeye mwenyewe, lakini umepokwa mpira ule. Sasa wanaenda kupanga mpira wao ili watengeneze bao. Mmiliki sasa upo upande wa Onze Rapide, lakini pesa imetolewa vyema. Wilson amekaa vyema kabisa kwenye eneo lake la kulinda na kulinda milingoti mitatu katika usahihi mkubwa na kufoka pakubwa mno. Captain Honore, Captain again Juma Shaban bado anao yeye mwenyewe.
Ni free kick kuelekea upande wa Fizi Raha. Amefanya madhambi ele kapteni Juma Shabani. Inawezekana Fizi Raha ni sikio la kufa lisikii dawa. Mechi ya leo akipoteza tu kwa staili yoyote ile, iwe sare aidha kupigwa, watakuwa wameaga mashindano na kuandikiwa barua kubwa sana ya Abel Mayele Kinwa, asante kwa kushiriki. Lakini tuwatazame Onze Rapide, je, atamuondoa Fizi Raha kibabe au yeye kuondoshwa? Kwani kuna uwezekano mkubwa yeye kuondoshwa hata kama na alama 4. Rodriguez amepiga majano mazuri sana Rodriguez. Wilson amekaa vyema kabisa. Muone mnene hivyo, lakini kazi anaiweza yule jamaa Wilson, akitoa maelekezo mengi sana kwa timu yake ya Fizi Raha. Katikati mwa uwanja sasa, kiwa zoni ya 4 Mbappe amemtafuta Pedri Gonzalez na imefika vyema kwenye mguu wake. Ametafutwa GR lakini imekuwa ni mwingi sana, umekuwa mdogo kwa Nicolas. Mbonekana sasa Elias Rodriguez, Elias Rodriguez umerudishwa nyuma kabisa sasa, yuko pale kuwania mpira Pasifike katikati mwa uwanja, amepokea vyema kwa kifua kabisa Isai. Ameonekana sasa Kawelo, bado anao yeye mwenyewe Nicolas, Elias, Nicolas Rodriguez amepigwa mbele kabisa, lakini ni offside. Ameotea muda mrefu bana. Dakika za kwanza zikiyoyoma yoyoma na kukatika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Bado milango ni bubu, haijafunguka. Pia hawajatuonyesha mpira ambao ni mzuri kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Lawama zikiwa nyingi kwa timu zote mbili, kwani hawajafurahishwa na kiwango chao. Manu Emmanuel amemtafuta GR lakini imeshindikana. Umiliki umekaa vyema kabisa kwa Captain Remeji katikati mwa uwanja. Half time imeonekana kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, lakini milango ikiwa imefungwa kabisa, ikiwa imenuna pakubwa mno. Jua la kushinda lipo katikati, hakuna aliyekuwa bora kwenye mechi ya leo, si Fizi Raha, si Onze Rapide. Mimi ni Filsoni Munasile Profesa Mosi, niite mwamba burudani, nikitoa burudani vyema kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, lakini niko na Omi Kikofia. Tukutane kipindi cha pili panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Tunarejea pale tulipoishia kipindi cha kwanza.
Wa mwanangu fuvu. Oa.
Tunarejea pale tulipoishia kipindi cha kwanza, 45 ya kwanza ifutamatika. Tumeingia kipindi cha pili, lala salama, pigwa ondoka.
Fuvu.
Fizi Raha 3 ya Onze Rapide kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Scoreboard imesoma ni 0-0.
Nitakupigia baadaye mwanangu.
Macho mawili ndio yamesimama kwenye scoreboard. Mpaka sasa kuna tofauti kwa timu hizi mbili, lakini ikitamatika hivi ujue Onze Rapide amekata tiketi ya kwenda 16 bora, lakini Fizi Raha amehaga mashindano. Ni haraka haraka Onze Rapide sawa nao 21 mgongoni. Ni offside imefanyika ya mapema kabisa na imeonekana.
Maanake jua linaenda.
Nyuma ya boli ni Wilson akianza na Juma Shabani Sodea Bemba. Ele kapteni Shabani ameutoa mbele kabisa kumtafuta Pedri Gonzalez, asifiwe, ametacha kwa kichwa. James Rodriguez amemtafuta Mbappe lakini imeshindikana. Umekwenda kwa Pacific. Pacific ameanza na ndogo na mabeki zake. Kuna mtu amedanganywa, kuna amedanganyika. Umepelekwa mbele Shabani wa kwanza, Yaya Jabrani Hamis wa pili. Imetafutwa mbele kule lakini imekuwa ni ndogo sana. Amepokea vyema kabisa Elias. Bado wanao wakitunisha misuli Elias na GR Malax, umiliki umekuwa ni wa kwao. Sasa amepokea vyema lakini amekaa vyema kabisa Kasongo yeye Mobali nanga na muonao sasa wao wenyewe namba 3 mgongoni Kawelo. 7 imeitika na imepokea mpira Johnny. Johnny anao yeye mwenyewe Wakipeleka Itombwe sasa Fizi Raha, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ameuklini mambo yamekuwa ni pale pale 21 akitoa shuti. Hesabu zake kichwani na alichokifanya ni tofauti kabisa. Basi itafsirike kusema kwamba mpira haujatii maagizo kwa kile alichokifanya. Maybe angetulia tu kidogo, angeandikia timu yake ya 11 Rapide goli la kwanza. Ni Isaac Wilson ameanza haraka haraka kwa Soda Bemba. Yes, Soda Bemba akipeleka mtu katikati, Msobe Msobe. Thank you Honore. Thank you Honore, nao bado yeye mwenyewe ametafutwa leo, imeshindikana, amepokwa mpira sasa. Umiliki umekuwa ni wa kwao. Nyuma ya boli sasa ni Ronge ameupokea vyema Isaac akimdanganya Honore. Thank you. Amepeka vipesi lakini imekuwa ni nyepesi sana kwa Wilson. Umewekwa chini ikiashiria kwamba umeshavuka mstari. Katikati mwa uwanja Pedri Gonzalez, James Rodriguez akifanywa madhambi na Isai yuko chini pale. Isai alifanya na madhambi
Doctor, kuna dokta kweli?
na madaktari wakitazama kwa kiwango kikubwa sana ili kumwangalia Isai katikati mwa uwanja, afya yake inaendeleaje mpaka sasa. Daktari ameingia katikati mwa uwanja ili kuangalia hali ya mchezaji Isai. Umuhimu kwanza ni afya ya mtu ikae sawa, hayo mengine ni baadaye. Tupo Baba Juma Stadium kwa sababu hali ya walio wengi wetu ni nzima kabisa, ndio maana tuko hapa. Namuona daktari bana amevalia uzi wa Al Nassr. Sijui timu nzima hii ni ya watu wa yellow yellow au, na akiangalia kwa umakini mkubwa sana na kutolewa na daktari Irankoze Izai. Nyuma ya boli ni Shabani akitoa maelekezo ya mkono kama anavyojua yeye. Esai bado anapangilia vitu vyake kichwani, hajua anafanya nini. Ni ingizo jipya hili, Shabani ameruhusiwa na ameanza na Pedri Gonzalez amejitokeza wa kwanza, Yaya Jabrane wa pili, Amisi Yaya Jabrane, na kuna mtu amejitokeza vyema leo na kupeleka mpira kumtafuta GR, lakini imekuwa ni ndogo sana, imembamba na kwenda nje ya kiugadi vyema kabisa. Kasongo ameanza Pasifiki na Kasongo 21 amejitokeza vyema Isaac akiwa pala mateso makali Isaac, lakini kapteni amekaa vyema kabisa na kuclean mpira kwa kiwango kikubwa sana akimtafuta Kiza Bayome, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ni wakurusha kuelekea Fizi Raha. Umeanza ni wakurusha, ile kapteni yuko pale Remesh ameanza haraka haraka kwa Rodriguez, lakini kwa namna fulani mambo hayajakaa sawa na umetolewa nje na Emmanuel Manu akimwambia tulia tulia bana, tulia tulia, pointi moja kwetu ni nyingi sana. Romeo ameanza haraka haraka kwa Rodriguez, Romeo again, ile kapteni kitambaa kimekaa mkononi, Rodriguez akitafutwa, lakini amekaa vyema na kuchukua mpira ule kibabe mno Emmanuel Manu katikati mwa uwanja sasa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Isai bado mmiliki wa mpira, yeye Jabrana ameupoka vyema na kumpikia mbele kabisa kumtafuta GR Neymar, GR Jinyore akiwatesa Jinyore ametoa sehemu ambayo hakuna mtu. Isaac amepewa zawadi ya mpira huo. Sasa imeonekana vyema kabisa Kawero na amemilikiwa vyema mpira huo, hauna madhara. Kimbape wa zone ya 4, kuna mtu ametafutwa mbele Malaksi, lakini hajaonekana kwenye eneo la kucheza. Wako pale wakitunisha misuli vyema kabisa, lakini imeshindikana, amepokonya mpira ule na kwenda nao yeye mwenyewe ambaye ni Isai.
Isaiah nao yeye mwenyewe bado umepigwa majira mazuri sasa kutafuta bao lingine katika hatua hizi. Na ni 17 Roger amepiga vipesi nzuri lakini imeshindikana, imekuwa ni ndogo sana kwa golikipa wa Fizi Raha Mwite Wilson. Ronaldo Araujo leo amepeleka kwa Pedri Asifiwe Gonzalez, pelekwa mbele sasa kumtafuta James Rodriguez, kitambaa kipo chini, Kasongo yeye yuko pale kuugadi mpira, amekaa vyema Pacifique. Pacifique akiangalia macho yake vyema akitaka acheze na nani? Ele kapteni, kitambaa kimekwenda chini na ni kitu cha heshima mno, inabidi avalishwe kwa heshima kama ilivyokuwa ada. Mechi zote mbili kitambaa kimeonekana kuwa mkono wa Sodea Bemba Juma Shabani, lakini hawajatuambia kwamba yeye ndo captain namba 1 aidha vipi. Nina uhakika mkubwa De La Juve ndo captain namba 1.
Sema baba wangu wakorofi kashabadilisha.
Wameanza haraka haraka, Pacific katikati mwa uwanja amecheza vyema kabisa, More ameutachi, amekwenda juu, Pedri Gonzalez lakini amepokonya vyema kabisa Isai, na ni offside ishafanyika muda mrefu bana. Leo nyuma boli sasa wameanza haraka haraka, ni Malaxi Junior rudishwa pale pale ulikotoka bana. Lakini sabu ya ulazima inamfanya Diego Simeone asimamishe wachezaji wengine wawili ili kutafuta matokeo ya ulazima kwenye mechi ya leo. Wako nyuma sasa, wameanza Shabani. Ronaldo Araujo leo akichukua mpira kibabe mno katikati mwa uwanja umepelekwa, lakini hakuna mtu wa Fizi Raha ameonekana, watu wa Onze Rapide wenyewe. Juma Shabani, Sodea Bemba, Dri Alonge na ameondosha vyema, yuko pale na kuchukua mpira ule vizuri mno. Sasa ni nafasi ya Onze Rapide, John akiwa nyuma boli. Yes, amerudisha pale pale kwa Kawelo. Kawelo amemtoa mtu mmoja, imetika vyema. Kawelo! Muneziro Kawelo ilikuwa ni Malaxi Junior. Ubao umemwita na kuingizwa mchezaji mpya, ingizo jipya kabisa hii, ambaye ingizo jipya aliyoingizwa ni namba 9 mgongoni Joshua Zebe, lakini Sospita pia ameingia, ubao ukisoma kumuita Kylian Mbappe wa zoni ya 4. Matokeo ni 0-0. Ele kapteni nyuma ya boli, Soda Bemba ameupeleka mpira huo mbele kabisa, ameutoa nje, ni kurusha kuelekea Fizi Raha. Ameanza haraka haraka sasa, ni beki katikati mwa uwanja Rodriguez, Remej Kasongo, Remej again, Rodriguez. Sospita amekwenda kwa kasi kubwa, lakini imeshindikana. Rodriguez ameulinga eneo lake vyema kabisa, bado miliki na kwao. Katikati mwa uwanja ameonekana Ronore, thank you, na kupeleka mbele, lakini dai kimenunuliwa kiatu juu kwa juu kama kung fu vile, tafikiri ni tai chi, lakini mwamuzi ametafsiri vyema sheria zake 17 na kuweka faulo bana. Hatutaki kuuana, hii sio tai chi, hii sio kung fu, huu ni mpira wa kiungwana na mechi nzuri ya kucheza na watu. Yaya Jabrani Hamisi nyuma boli, alipa mipira ya kutenga akiupiga mguu chini na kuseti mipango vyema kabisa langoni akiwa Pasifike, macho yako vyema kabisa kwa Yaya Jabrani Hamisi. Yaya Jabrani Hamisi, hesabu ziko nyingi sana, nasubiri tu uamuzi wa mwamuzi, na ameruhusiwa Yaya Jabrani, lakini amekaa vyema kabisa Romeo na kuchukua mpira ule vyema, lakini akizungusha mtu mwingine Sospita katikati mwa uwanja. Sasa ameonekana vizuri kabisa Kawel, lakini amepokea vyema, lakini hajaenda sehemu mpira huo, aliyeingia bado hajafanya makubwa. Joshua kiteswa teswa, mmiliki bado ni wa kwao Unesa, amepokea vyema kabisa, lakini chumba na sebule imeshindwa kumiliki vyema mpira huo. Wilson Sodea Bemba akimpokonya mtu mpira Na kufanyiwa madhambi na John Shukuru.
Alikana kabisa akasema yeye sio mjinga.
Sodai ya Bemba Shabani katikati mwa uwanja Sospeter Kasongo amekaa vyema. Manu Honore Fei amefanyia madhambi na Kawelo. Shabani nyuma ya boli akiseti mpira wake ila upeleke sehemu husika wapate bao la kwanza la uongozi watu wa Fizi Raha. Ni haraka haraka hai hai ametafuta Joshua mzee wa kazi, 9-9 mgongoni, lakini 9-1 imewini mpira ule ambaye ni captain Mwite Romeo Haogiaramei
Lakini naona inaonekana ni
ameanza Pacific, amepokea vyema kabisa na good control ambaye ni Elias amempeleka mbele kumtafuta John, lakini imeshindikana, mambo mko ndivyo sivyo, umekwenda nje. Elias. Sabu nyingine inafanyika kwa upande wa Onze Rapide, ubao umesoma 17 nje, ambaye ni Ibrahim Longe, lakini leo akitambulisha mchezoni mwingine Sivi Bigorimana CV 45 mgongoni. Wameanza haraka haraka na endo wa kwanza first touch ameupokea vyema Sivi, akiambiwa kwamba mpeleke mfikishe huyo, mbona wa kawaida. Umiliki bado na kwao Sivi again. Mwili mdogo umemtoa Sivi na kuna umiliki vyema na kupewa mateso makali na mtu mfupi ule Thank you Honore, akiwaita waliokuwa wa kwao na kupana mpira wa kwanza ule Emmanuel Manu captain amekaa vyema na Kiso Spita ameutoa nje. Captain Romesh Sivi ameanza haraka haraka kwa Kawelo katikati mwa uwanja, yeye Jabrane akiwa amepokea mpira huo James Rodriguez na kuharibu naye pia, lakini umiliki bado ni wa kwao. Kunatolewa mtu na kupewa mateso makali, umepelekwa mbele kabisa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Yuko chini mchezaji wa Onze Rapide anaambiwa simama bana, tucheze mpira. Kama hutaki kuguswa cheza tennis, sio mpira wa miguu. Ukicheza mpira wa miguu bana, kuguswa ni kawaida sana hiyo. Fair play inafanyika kwa Wilson. Ameanza katikati mwa uwanja Wilson Shabani, lakini mpira bado ni kwao. Sasa ni nafasi nzuri kutengeneza bao lingine. Ni Onze Rapide amekaa vyema kabisa, ile kapteni kitambaa kimesoma mkononi, anakiwazungusha vyema pale kabisa Kawelo. Kawelo amefanya save nzuri. Kawelo anawazungusha na kuwatesa. Kawelo anabeba kijiji kizima. Kawelo, hey! Mambo ni mazuri kwa upande wa Kawelo, na akitafuta bao lingine kule, imetolewa vipesi nzuri kabisa ifika kwa John, lakini ameutachi kwa mkono na kunawa. Kawelo ni mchezaji hatari, ni wa kuchungwa pakubwa mno, kwani Fizi Raha anapokea mateso makali sana kwa Kawelo, anawachezesha kindumbwe ndumbwe, wako haraka haraka wana Fizi Raha kutafuta bao, kwani wakitoa sare bana kwao watapewa barua kubwa ya Abe Maele Kinwa. Asante kwa kushiriki. Yaya Jabrane Amis, Yaya Jabrane Amisi bado na mtu wake kule, wanapekeana moto. Leo ameutachi kidogo tu. James Rodriguez bado anao mguuni, lakini umepokwa vyema. Umiliki bado ni kwao wao wenyewe. Umepika katikati mwa uwanja kumtafuta John, yuko pale na kapteni amemtafuta golikipa, yuko pale na kuclean vyema huo mpira kwenda nje, hauja kwenda nje bana, upo kwenye eneo la kucheza wana wao wenyewe. Inapelekwa vyema kabisa kutafuta golikipa, lakini imeshindikana, ni offside ya muda mrefu amecheza. Weka chini bwana Wilson katikati mwa uwanja. James Rodriguez ameonekana sasa. Sospeter akitafutia nafasi nzuri, lakini Kasongo amekaa vyema. Mwite Kasongo yeye. Mobali nanga.
Kasongo anafanya kazi au Kasongo? Kasongo akipasha injini bana uwezo kamweza. Ndo mchezaji mrefu zaidi kuliko wote kwenye timu hii ya Onze Rapide. Leo Honore ameanza haraka haraka. Amepokea yeye mwenyewe lakini umeshakwenda nje. Ronaldo Araujo. Araujo mambo magumu kwa upande wake. Ameanza haraka haraka Shabani, lakini amesukumana Shabani. Weka chini bana. Nyuma boli ni Elias.
Ilikuwa hivi.
Amemwachia Isai.
Alikuwa kama akarusha mguu hivi. Yaani hapa akarusha na mkono hivi. Sema refa alikuwa kama makini.
Isai
Alikuwa kaiona ilikuwa mechi yake.
ameanza ndogo ndogo na Elias katikati mwa uwanja amekaa vyema Shabani. Pedri Gonzalez amekimrudishia Shabani again. Amejitokeza nani apewe boli? Yuko pale Pedri Gonzalez akitengeneza majalo hayo. Mpika vipesi katikati mwa uwanja na imefika vyema kwa James Rodriguez wako pale Sospita. Honore ameshindwa kutengeneza mpira ule goli kwa upande wao. Sasa wanao kutafuta bao lingine watu wa Onze Rapide. Sasa mambo ni mazuri kwa upande wao. Imepelekwa pesi nzuri, ni offside. Amejenga kibanda muda mrefu John. Ele kapteni pumzi ya moto akiwafukia wachezaji waliokuwa kwao. Shabani katikati mwa uwanja Honore, thank you. Yes, imepika vyema kwa Pedri Gonzalez. Pigwa vipesi nzuri kabisa, lakini Kasongo amekaa kwenye eneo lake vyema na kuclean mpira kwa kiwango kikubwa mno. Yuko pale mchezaji mpya kabisa, ingizo jipya hili. Muite Joshua. Ameanza haraka haraka. Ronaldo Araujo akipeleka vipesi mbele, lakini imefika kwa
Alichezaga mechi vizuri masiku kule.
Rodriguez, lakini umiliki bado kwao. Wamepoa mpira ule wakianza haraka haraka kutafuta bao lingine watu wa Onze Rapide. Sasa umiliki ni wa Kawelo. Kawelo sasa, Kawelo mmiliki wa mpira huo. Kawelo akitaka kumtoa mtu lakini imeshindikana. Kawelo bado umiliki ni kwao Onze Rapide. Yaya Jabrani ameclean vyema kabisa katikati mwa uwanja. Rodrigo amekaa vyema kabisa. Amekaa vyema. Thank you. Ameutoa mpira nje kabisa. Tunahakikisha mambo yanakwenda sawa. Kasaco Media tukinguruma vyema kabisa. Tukitoa shukrani za dhati sana kwa kiongozi wetu Sangani Kashindi Chile. Mwenyezi Mungu ambariki huko aliko. Mambo yameanza. James Rodriguez katikati mwa uwanja akitafuta Pedri Gonzalez, lakini amekaa vyema ele kapteni. Sasa yuko sawa Sospita akimfinya mtu tamu. Kuna mtu ameonekana kule lakini imeshindikana. Yaya Jabrani amefika pale lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wamiliki ni Onze Rapide. Ametafutwa Kawelo lakini amekaa vyema. Wilson amepeleka mbele kabisa kumtafuta Sospita. Yuko pale Kasongo, yeye amefika vyema kabisa. Sospita ametafutwa Pedri Gonzalez, 8 mgongoni. Kijana anafikiria nini akifanye, maarifa mengi kichwani. Na kuna mtu ametolewa vyema kale na kupewa mateso, lakini pesi haijafika kwa mhusika anayetakiwa kupewa pesi ile. Wamekaa vyema katikati mwa uwanja sasa. 21 Isaac akitafuta Isaac again, lakini mambo mkono ndivyo sivyo. Leo amecheza na Wilson goalkeeper wake. Leo Ronaldo Araujo ametafutwa na kublock mpira ule vyema kabisa, mapokezi mazuri ya mpira, lakini amefanya madhambi na Kawewe Muneziro. Yuko pale Shabani kutaka kupeleka mpira huo. Ameanza na James Rodriguez katikati mwa uwanja. Yaya Jabrani Hamisi. Hamisi Yaya Jabrani na kufanywa madhambi. Mpaka sasa mwamuzi wetu wa leo hajatoa kadi yoyote ile kwa mtu yeyote yule. Bado anaimudu mechi kwa mdomo tu, aiza kiushauri zaidi. Yaya Jabrani Hamisi katikati mwa uwanja imepelekwa pale lakini imeshindikana. Yaya Jabrani again amerudisha pale pale ulikotoka. Kasongo amekaa vyema. Hamisi mmiliki bado na kwao, akipokea sasa Joshua namba 9, mzee huyo, mzee wa kazi, mzee wa kazi chafu Joshua, lakini amepokwa mpira ule. Sasa ni kwa Kawewe.
Timu yote.
Madhambi amefanyiwa sasa, yellow card inaonekana ikimfuata Joshua mzee wa kazi.
Upara wa babu
Kula alifanyaga alipigaga kikundi kama huko hivi. Tena alikuwa ameshafungiwa hivi.
huko pale, aliyepewa wadhifa kupiga mipira kutenga ni Irakoze Isai, 11 mgongoni, lakini bila shaka usimsahau Nicholas yuko pale pia. Sospita Kigari mpira ule, mwamuzi asubiri kuandika kadi yake ya kwanza, akiingia kwenye kitabu cha mwamuzi Joshua, na ameruhusiwa sasa akipeleka mpira huo Kasongo yeye, lakini Aisha kuwa offside. John akiwahi haraka sana, Emmanuel Manu Honore Fenkill amemwachia ele kapteni Juma Shabani Sodea Pemba, ameupandisha mbele sasa, lakini amekaa vyema kabisa. Yeye Jabrane amemtafuta Pedri Gonzalez, ameutachi kwa kichwa, wamegongeana wao kwa wao. Ele kapteni Pedri Gonzalez kijana mdogo kabisa, lakini mambo sio mazuri kwa upande wake. Kazini kwake kuna kazi siku ya leo, lakini ubao pia umesimama ukitaka kumwita mtu ndani na kumtoa mtu mwingine. Pedri Gonzalez, Joshua uparo wa baba, kazi chafu, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kazini kwao leo kuna kazi. Fizi Rani sikio la kufa alisikii dawa kabisa. Mambo mazuri katikati mwa uwanja, John ameonekana akiwachezesha kindumbwendumbwe, lakini Fenki Honore mchezaji mfupi zaidi kuliko wote kwenye timu ya Fizi Raha amekaa vyema kabisa na kuclean mpira ule kwa kiasi kikubwa mno. Diego Simeone hajaridhika na matokeo mpaka sasa ya kuwa 0-0 na timu hii ya Onze Rapide kutoka Burundi yani. Hivyo ubao umesoma kumuita Pedri Gonzalez, lakini ingizo jipya Ansu Fati anaweza akafanya mambo mengine mazuri kwenye uwanja huu na kubadilisha scoreboard inayosoma 0-0. Scoreboard imesoma ni 0-2 tupu kabisa. Tumtazamie Ansu Fati, mchezaji mfupi zaidi, Honore thank you. Yeye Jabrane, lakini amekwenda juu, amefanyiwa madhambi Isaac na yeye Jabrane. Rodriguez, jina la Kibrazil kabisa hilo. Maybe naye ni mtu wa Brazil, ni hivyo tu amepotelea huku kwetu Afrika. Rodriguez nyuma boli, kijana mdogo kabisa huyu, yuko pale kugadi huo mpira. Sodea Bemba Jumaa Shabani akiwa kwenye ulinzi wake vyema kulinda ukuta wake usizurike, lakini kwa umakini mkubwa sana Kawelo yuko pale pia amejitokeza kwa kiwango kikubwa sana. Sivi anao Rodriguez akiinua macho yake kutafuta bao na kutoa vipesi nzuri kabisa, namba 11 Isai. Itoshe kusema vipimo vyake havijakaa kwenye ubora uliokuwa na usahihi mkubwa kupata bao watu wa Onze Rapide, lakini possession mpaka sasa ni 52 kwa 48. 52 upande wa Onze Rapide, lakini upande wa Fizi Raha na 48. Possession ipo kwa upande wa Onze Rapide, ndio wamiliki wa mpira kwa kiwango kikubwa mno. Soda ya Bemba Juma Shabani ele kapteni katikati mwa uwanja sasa imefika vyema kwa Yaya Jabrani Hamisi. Yaya Jabrani wametoa watu wawili na kuwapa mateso makali mno. Pesi ikitafuta mtu kule, lakini imeshindikana, haijafika kwa mhusika. Ele kapteni amekaa vyema kabisa Romeo Rodriguez akimtafuta Sivi. Sivi 45 mgongoni amekaa vyema kabisa. Sauce Peter umekwenda mbele, hebu tuone mwamuzi atajisachi aiza atatumia uungwana tu kwenye mechi. Hamna kadi yoyote ile kwenye faulo ile, ni faulo ya kawaida na ni fair challenge, inabidi asimame ili tuendelee na mchezo. Sivi Bikorimana ni free kick ya kutenga. Rodriguez damu ya Brazil iko pale kupiga mpira ule, amepeleka vyema kabisa, amejitokeza namba 3, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kitambaa kipo chini, no offside, cheza mpira bana. Sauce Peter amejitokeza pale na kuweka mpira nje, hakuna mtu kwenye eneo lake. El kapteni amejitokeza Romesh Rodriguez. Sivi akipeleka mbuzi Itombwe, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mchezaji mfupi zaidi ameuklini mpira ule. Nyuma ya boli yuko El Kapteni Remeji ameanza haraka haraka kwa Sivi. Remeji again. Vipesi lakini haina macho ile. Akiufuata kwa kiwango kikubwa mno Rodriguez, James Rodriguez. Sospita. Sosi bado anao yeye mwenyewe. Katikati mwa uwanja ametafutwa ni yeye Jabrani Hamisi akiuburuza vyema kabisa, ameonekana Joshua wakitaka kuandika bao la kwanza. Joshua namba 3 mgongoni amerudisha kwa yeye Jabrani, amewatisha watu wawili na wametishika vyema kabisa, akipiga mabajalo mazuri. Wewe Jabrani Hamisi, andika bao la kwanza kwa upande wako. Nafasi aliyoipata yeye Jabrani angewasimamisha pakubwa mno mashabiki wa Fizi Raha, lakini imekuwa ni nafasi chanya sana na ndogo ambayo haina madhara kwa timu pinzani. Kasongo yeye amepeleka mbele mpira sasa. Kasongo, Ronaldo Araujo amejitokeza, Ansu Fati katikati mwa uwanja Yaya Jabrani, lakini amejitokeza wa kwanza pale Kawelo katikati mwa uwanja sasa. Rodriguez Brazil huyu aliyepotelea huku, lakini Sivi yuko vyema, 45 mgongoni, nasoma vyema akifuatwa kwa kiwango kikubwa mno Emmanuel Manu na kuugadi mpira huo. Manu anao mpira yeye mwenyewe, Manu ameutoa nje, lakini haujakuwa nje bana, bado umiliki ni wa captain akitoa pumzi ya moto sana kwa James Rodriguez. Imepelekwa mbele kumtafuta mzee wa kazi, mzee wa Majalo bana, akiwatesa watoto. Honore amepewa mpira huo akitafuta Ansu Fati. Ansu Fati anao yeye mwenyewe akitengeneza mpira ule kuwa goli, lakini Ansu Fati amefanya madhambi.
Mzee one anajitahidi.
Kasongo yuko pale, mzee wa kupasha injini, ameanza haraka haraka kwa John Rodriguez. Sasa yeye mwenyewe Rodriguez akifuata kwa kiwango kikubwa sana, lakini ameukaa vyema kabisa beki huyu, super beki Ronaldo Mwite Soda Bemba Juma Shabani, mzee wa kazi chafu, mzee wa kuwakasirisha, amekaa katika eneo lake vyema kabisa. Katika Kasongo yeye akipasha injini katikati mwa uwanja, Yaya Jabrane, thank you Honore. Sivi umiliki sasa ni wa kwao. Thank you Honore. Kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa kwa upande wake, na mwamuzi wakati amesimamisha mpira, tuone uamuzi wake. Honore thank you yuko chini.
Yule bwana alinishika hivi na kama alipiga hivi.
Honore yuko chini, thank you. Na Valentine mwamuzi line 2 akimwita kwa kiwango kikubwa mno mwamuzi wakati aende amsikilize nini kimetokea hapo na ni kadi gani sasa kupigwa mtu pale. Valentine ni mwamuzi wa pembeni line 2, lakini akimwita mwamuzi wakati watete jambo au wakae sehemu amwambie jambo, kwa sababu kuna teknolojia ambayo ni nzuri kwenye uwanja huu, ni ya kusikiliziana tu. Akiongea naye anaongea, akisikia naye anasikia, lakini amemuita kama VAR. Thank you Honore yuko chini, inawezekana alipigwa kikumbo kibaya mno.
Beki alitumikisha bwenge.
Nilisema mapema kwamba tucheze mpira wa kiungwana bana.
Yaani kama ameganda kule.
Yuko chini mchezaji wa Fizi Raha, sio kujidanganyisha kule, ni ameumia kweli. Pumzi ya moto kwa vijana wote wawili.
Wewe kiatu cha namba 3. Namba 3.
Ameletwa mchezaji mfupi zaidi Honore, thank you, na daktari wake.
Kiatu cha
Lakini nahisi waamuzi wameshateta jambo na uamuzi unasubiriwa uchukuliwe kwa kina mno, nini kifanyike. Lakini pumzi ni ya moto kabisa. Mwamuzi anajisachi mbele, ikiashiria kwamba akijisachi mbele ni yellow card, lakini akijisachi mfuko wa nyuma bana ni red card.
Mwamuzi amejisachi nyuma bana. Naam, ni red card ya moja kwa moja kwenye uwanja wa Juma Stadium. Akitolewa nje kwa umeme mwekundu. Namba 3 mgongoni. Mwite Kawelo. Amefanya faulo ya kimakusudi kwa mwenzie Thank you Honore. Na umeme mwekundu umemfuata wa moja kwa moja, ikiashiria kwamba mechi mbili hasa kwa mchezoni. Ni faida kwa Fizi Raha, lakini ni huzuni mkubwa sana kwa Onze Rapide. Umeme mwekundu umemfuata namba 3 ambaye ni Munizero Kawelo. Sasa mwamuzi, pumzi imekuwa ni ya moto, Kasongo akimfuata kwa kiwango kikubwa mno, lakini yellow card bado ipo chini. Yellow card imefuata Honore Thank you akiwa nje. Lakini hii ni sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo. Unapoongea zijue sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi hapa.
Ranzimeni nashobora kubwira ruje Ranzimeni utabibonye.
Thank you Honore pia ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kula yellow card.
Ranzimeni niwe kubwira utange ikarata itukura.
Bado kuna sintofahamu ya Thank you Honore.
Kamishina hiyo
Je, ana yellow card tayari apewe umeme mwekundu au vipi? Tuendelee. Pumzi ya moto kwa vijana wa Onze Rapide, lakini yuko nje sasa mpaka sasa. Munezero Kawelo amekula umeme mwekundu wa moja kwa moja, amefanya faulu ya kimakusudi mno na kutaka kumuua mwenzake.
Nuganja ule Ranzimeni ndo amemuita atoe kadi nyekundu. Yeye akuona.
Bado kuna mawasiliano, anafanya kazi uwanjani ili sheria zifuate vyema na kutafsiriwa vizuri kabisa na kucheza katikati pia. Kutafuta leo kwao kwao, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sospita yuko pale sasa, James Rodriguez, lakini ametolewa mpira ule, umiliki na kwao, lakini kitambaa kipo juu kwa sheria ni faulo. Furaha imekuwa ni kubwa sana kwa upande wa Onze Rapide, kwani mechi ikitamatika hivi wao ndio vinara wa kundi na kuongoza kundi na kupewa barua ya kusonga mbele. Hai hai Fizi Raha wakitafuta pointi bana, dakika za jioni. Wameanza chapchapu sasa, lakini ameupisha mpira ule na wamekwenda nje. Zimesalia dakika kadhaa ili mechi itamatike bana. Ameanza Juma Shabani Sodea Bemba, amepeleka mbele. Yeye Jabrani amepokea vyema. Yeye Jabrani akitaka kuamua mwenyewe, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Naam, imetamatika Baba Juma Stadium 90 kwenye uwanja huu. Sare ya 0-0, sare tasa, nyavu zikiwa zimenuna kikubwa mno, lakini ameongoza kundi Onze Rapide na pointi zake 5. Mambo ni mazuri, amepewa barua kubwa sana Baile Malekino kwamba unasonga mbele na kuendelea na michezo mingine. Lakini Fizi Raha amepokea barua kubwa sana ya huzuni kubwa kwa upande wake kwamba ni asante kwa kushiriki, asante kwa michezo hii, lakini tukutane ligi ijayo. Mimi ni Filsoni Munasi El Professor Amosi, niite Mwamba Burani, nikinguruma vyema kwenye Kasaco Media, niko na Omi Kikofia. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.